Kipi kilikuwa kigumu sana kwa upande wa Simba mpaka unaachana nao kwa upande wako kwa misimu yote ambayo umecheza ukiwa Simba?
Hiyo kidogo inakuwa ni private, lakini inakuwa kidogo kwenye makubaliano tu ambayo kidogo hatukuendana kile ninachokitaka, kwa ndio maana ikawa zipo Simba.
Kuna ugumu gani uliupata mpaka kufikia maamuzi ya kwenda kutafuta changamoto nyingine, kwa maana kumalizana na Simba na tukutarajia kwenye msimu mpya ukiwa na timu tofauti na Simba?
Ugumu upo, unajua ukikaa sehemu nyingi, nimekaa miaka 4, kwa ugumu upo mpaka unatoka pale, unajua unaenda sehemu nyingine na ulizoeana na wenzio, ulizoeana na viongozi na umefanya mambo makubwa ukiwa pale, kidogo ugumu unakuwepo, lakini ndio hivyo inakuwa haina jinsi, inabidi tukubaliane nayo.
Unatamani kwenda kwenye timu ambayo utakwenda kuwa mlinda mlango nambari moja tofauti na kile ambacho ulikutana nacho ukiwa Simba, wakati mlinda mlango nambari moja alikuwa Aishi Manula.
Kwanza niseme kwa Simba nilienda, najua kipa alikuwa namba 1 Aishi. Na nilienda pale mimi kwa sababu ya kusaidia timu na kusaidiana na Aishi. Kwa hiyo sikwenda kwa kusema kwamba kushindana na Aishi. Ni kitu ambacho hakikuwepo kichwani mwangu. Mimi nienda kwa sababu ya kusaidia timu pamoja na kusaidiana na Aishi. Kwa huko ninakoenda tutajua baadaye kama nitakuwa namba 1 mimi au atakuwepo mwingine.
Unaweza kuwamegea mashabiki wa Beno, pengine kuna asilimia kubwa gani kumuona Beno akiwa na timu fulani? Huenda ikawa bado, lakini ukawa na chochote cha
Hiyo siwezi kusema kwa saizi, lakini baada ya muda mfupi kidogo tu itajulikana.
Unaweza usiseme, lakini ukatuambia ni ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania?
Ndani ya Tanzania. Yeah.